Rais Donald Trump ameviondoa zaidi vibali vya usalama kwa wapinzani wake kisiasa na maafisa wa zamani, akiwemo aliyekuwa makamu wa rais Kamala Harris, waziri wa zamani wa mambo ya nje Hillary Clinton na wanafamilia wa rais Joe Biden. Alisema kuwa hatua hii ilichukuliwa kwa ajili ya usalama wa kitaifa. Katika taarifa iliyotolewa wiki hii kupitia memorandum ya rais, Trump alisema hivi nikimnukuu: "Nimeamua kuwa si kwa maslahi ya taifa kwa watu hawa kuendelea kupata taarifa za siri." Na watu waliotajwa katika orodha hiyo ni pamoja na Kamala Harris, Hillary Clinton, Joe Biden, Antony Blinken ambaye ni waziri wa zamani wa mambo ya nje na Liz Cheney. Kwa kawaida watu wa idara za juu katika siasa, hasa marais na manaibu wao, huendelea kuwa na vibali vya usalama kama ishara ya heshima na pia kutoa ushauri pale inapotakiwa. Lakini hata hivyo, lengo la Rais Trump linaonekana kuwa ni kuondoa utamaduni huu wa kutoa vibali kwa wapinzani kisiasa. Mwezi Februari, ukikumbuka vizuri, Trump alionyesha nia ya kumzuia Biden kupata taarifa za usalama na sasa ametekeleza hatua hiyo. Zaidi ya hayo, Trump ameondolea vibali vya usalama zaidi ya maafisa 50 akiwahutumu bila ushahidi kwa kuingilia uchaguzi wa mwaka 2020 na kumsaidia Biden kushinda. Hata hivyo, mwaka wa 2021 Rais Joe Biden alinyima Trump fursa ya kupokea taarifa za kiusalama, akimuita kuwa na tabia isiyotabirika kufuatia ghasia za Januari 6. Lakini wengi wanachukulia hatua hii kama sehemu ya kulipiza kisasi kisiasa, ikionyesha mgawanyiko wa kisiasa ambao labda umekuwepo kati ya viongozi hawa. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza. Jina langu ni Ken.
We truly appreciate all your support as we work hard to keep you updated on everything happening both here in Kenya and around the world. If you enjoy the content and want to help us keep bringing you the latest news, consider subscribing to our channel and supporting us financially. Every little bit helps us improve and continue bringing you the best.